Nitaulizwa. Tamthilia ya Baraluko itaonekana YouTube kwenye peji yangu ya Gabo Zigamba. Yes, kwa muda mrefu sana nimekuwa sijihusishi sana na mambo ya mitandao na mitandao. Kwa hiyo management imekaa ikaamua na ikaamua mimi niweze kurudi, kwa sababu kama unashindwa kwenda sambamba na vitu ambavyo vinaendelea inakuwa nini. Kwa hiyo mara nyingi sana tumekuwa tunalisha chakula kwenye platform nyingine, kwa hiyo tumeona tusiache pia platform ya YouTube. So Baraluko ni tamthilia ambayo itaenda kuruka kwenye YouTube channel ya Gabo Zigamba.
Hapo hapo umeulizia ita premiere lini?
Of course ni na inaruka lini? Maana yake ni kesho. Okay, kesho siku ya Jumatano, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa tuko hewani, tutakuwa tuko live. Yes.
Kwa nini umeona iende YouTube na sio sehemu nyingine?
Kwa nini nimeona iende YouTube na sio sehemu nyingine kama ilivyozoeleka? Ni kwamba kuna namna ambavyo inaonekana kuna watu wengi huwa wanapitwa na baadhi ya kazi zetu. Watu wako busy sana maofisini, watu wako busy sana. Kwa hiyo vitu vingi muda mwingine wanakuwa wanavitumia kwenye simu. Lakini pia kuna utamaduni fulani wa kukaa kwenye TV unaonekana kama unapungua, namba zinaenda zinapungua. Yaani haifanani mwanzo na sasa. Kwa hiyo kiu yetu kuto kumwacha yeyote katika mashabiki zetu. Kwa hiyo kuna mashabiki ambao tumeona tu bora tuwawekei kwenye YouTube. Kwa hiyo haina tafsiri mbaya, haina tafsiri yoyote isipokuwa ni kuendelea kujikuza. Kitu kingine, kuna diaspora wengi sana. Mimi ni muumini wa kusafiri sana. Mimi nasafiri sana. Namshukuru Mungu katika hilo. Kwa hiyo unakutana na diaspora wengi wanasema kazi zenu hatuzioni, kazi zenu hatuzipati, kazi zenu hatuzioni, sio? Kwa hiyo pia wao, huu ndio wakati wao sahihi wa kuweza kuona kazi zetu ya.
Kwenye hilo hilo, wengine waliamini hizi TV uwepo wao kwa chaneli zote mbili za Azam, DStv na nyinginezo zimekuwa ni mkombozi kwa wasanii upande wa filamu, kwa sababu zimekuwa zikinunua vizuri na kuboresha vizuri. Sio Watanzania wote wana TV, hasa wale wa hali ya chini. Unakuta, I mean sio TV, smartphone. Sio Watanzania wote wana smartphone, hasa wale wa hali ya chini. Inaweza ikawa rahisi TV kama ni moja nyumbani wakashare kuliko simu na bundles na vitu vya namna hiyo. Ukufikiria na wenyewe utakuwa unawanyima radha na burudani, au mwingine atakayewaza labda Gabo alienda akakuta budget ni ndogo akaona hapana, bora ikae kwenye channel yangu.
Of course ni wakombozi kama unavyozungumza, na wanatusaidia sana na wanatuofa mambo mengi sana na tunakuwa kwa ajili yao pia. Kwa hiyo sisi kuto kufanya hivi ambavyo tunafanya, kuna watu wengine tunawapoteza. Kwa kule tukiwepo, huku tukiwepo, hakuna kinachoharibika. Yaani tuseme tu kama ulaji wa chakula asubuhi akifanana na chakula cha mchana, cha mchana akifanana pia na chakula cha jioni. Lakini kuna watu jioni wanakula chai tu hivi na nini, lakini kuna mtu mwingine ukimpa chai na viazi anaona kama umempa mboga hivi, anasubiri ugali, sio? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo sisi tumeamua kuona kwamba of course kila kitu kiendelee, yani kwa wakati tofauti tofauti hapo.
Okay. Haikuogopeshi miaka minne mitano nyuma wasanii walikuja hadi na application ambazo zitaonyesha filamu za kwao, lakini bado ilikawa soko hili la upande wa kuonyesha kwenye digital ilikawa gumu na likasumbua sana. Wewe kuogopeshi kwamba itaenda isiende ikafanye vile vizuri kama matarajio yalivyo?
Majibu ya swali lako ni kwamba mimi sipo kwenye hii platform kwa ajili ya kupata.
Okay.
Mimi nipo kwenye hii platform kwa ajili ya kuwafikia mashabiki ambao wananihitaji mimi na wanipate. Sasa platform za namna hii, Instagram, hizo sijui Facebook na mitandao mingine mingi, hatupo sisi kwa ajili ya maslahi, lakini tupo kwa ajili ya kujinadi, kujitangaza, kujifanyaje. Kwa sababu kuna kasumba moja ambao hatuna ma-agents. Kwa mfano ukiwauliza waigizaji wengi wanatamani waende kimataifa, wanatamani waende international. Sasa tunaendaje international? Kwa hiyo sasa kuna platform hizi ukiwa unaziacha unaweza usifike international, ikawa ndoto. Kwa hiyo mimi nipo huku kwenye hii platform kwa ajili ya kuwafikia wale watu ambao hawapati kazi zetu kwa wakati. Yes. Sijui kama nimejibu vizuri.
Umejibu vizuri sana.
Okay.
Sababu hapo mwisho wa siku ningetaka kukuuliza kwamba hadi wa Korea wanauza movie Tanzania, unaiona inapostiwa Instagram, ila ukikliki kuiangalia kwa urefu unailipia.
Yes. Sawa.
Ila wewe hujaweka kipengele cha kulipia. Ndio umerudi kwenye jibu la kwamba hujataka kwa ajili ya kupata.
Yes. Yes. Back for society, yes.
Mkubwa, mimi nilikuwa nataka maana ili neno barazuko.
Baraluko.
Baraluko, yes.
Inawezekana sio Mtanzania.
Baraluko, sorry.
Tafsiri ya kuchanika, kupasuka inaenda na bararuko. Karatasi linachanika, lakini ukiweka kuni, kwa watu tulioishi kijijini, ukipasua hivi, sio inapasuka, inabararuka. Sio inaelewana vizuri eh? Yes. Kwa hiyo kupasuka na kubararuka vinataka kufanana, lakini bararuko inakuwa zaidi, yaani inachawanyika, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nimeamua kuchawanya, ni kubararua, sio? Kwa mfano kikombe hata kikianguka kile, ukisema kimepasuka, tofauti na kioo kikipasuka katikati, kile kinakuwa kimebararuka kile.
Sawa.
Yes. Ni habari za asubuhi.
Kaka mawasiliano.
Bila shaka najua tuko vizuri na mshukuru Mungu pia tumeamka poa sisi, lakini pia nichukue fursa hii au kwenu kwa ajili ya kuwakaribisha. Mimi na imani yangu inaniambia hivyo kwamba sisi tunafanya kazi kwa kutegemeana, ingawaje sisi tunawategemea sana ninyi. Ni jukumu langu la kuweza kushukuru kwa ninyi kuja, lakini pia nina jukumu jingine la ziada la kuweza kuwaomba kwa namna moja au nyingine katika hiki ambacho tunakifanya leo kiende kikawe chachu kwa wengine, lakini pia kiende kikawe elimu.
Chukua maji mpe mwenzako.
Lakini pia juzi tu Mheshimiwa Rais amekupeni tuzo kwa kuthamini kile ambacho mnakifanya. Kwa naamini tukiendelea kuambatana hivi, tutatengeneza taifa ambalo lenye tija na haja. Kwa hiyo mimi niseme katika uzinduzi wa tamthilia hii, tamthilia ya Baraluko, ni kitu ambacho pia kinaenda kuwaamsha producers, lakini pia kinaenda kuwafanya watu sasa waweze kuona kumbe vitu bora vinawezekana. Gabs Media tupo kwa ajili ya kufanya vitu bora tu na kwa ubora wake wenyewe, na slogan pia inasema hivyo. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na nimefurahika sana kuwaona ninyi ndugu waandishi wa habari na kuendelea kuona kwamba mnaendelea kutushika mkono kila uchwao, kwa sababu bila ya ninyi tunashindwa kukua na sisi, lakini kupitia ninyi tunakuwa, tunaendelea kwenda, mnatufikishia habari zetu. Na hili kiukweli kama watu unakuwa wanachelea kulisema, mimi niseme sasa kwa fursa hii kwamba nalisema wazi wazi, mnafanya kazi zetu zinaonekana nzuri sana sana sana. Kwa naamini pia kwenye hii tamthilia ya Baraluko, naamini itafika mpaka kwa watu ambao pia watakuwa si wapenzi wa sinema za nyumbani, kwa sababu wengi, jana nilikuwa na kikao na bodi ya CRDB, wengi wanasema kwamba si wafuatiliaji wa sinema za nyumbani kwa sababu zimekuwa zikifanywa katika tafsiri ya uongo uongo hivi kama hazikai sawa sawa. Nikasema sasa this time kwamba producers wameamua kwamba tunaenda kufanya vitu bora lakini vyenye ubora wake pia, na kuweza kufanya watu ambao walikuwa hawatizami sinema za nyumbani sasa waanze kutizama sinema za nyumbani. Tamthilia ya Baraluko kiukweli na kimsingi ina maudhui ya Kiafrika, lakini inamkumbusha Mtanzania yeye ni nani na ana jukumu gani, kwa sababu kila kitu kina thamani. Nchi uliokuwa nayo ina thamani, wewe mwenyewe una thamani, gari uliokuwa nayo, nyumba unayoishi, kila kitu kina thamani. Inategemea sasa unaiweka vipi thamani yako, na ikumbuke kwamba thamani huwa inapanda na inashuka. Kama ukiweka vibaya itashuka. Kwa hiyo vivyo hivyo ilivyo kwamba jambo zuri ukiliweka vizuri linakuwa zuri zaidi, lakini zuri ukiliweka vibaya linakuwa baya, na baya likiwekwa vizuri, jamani, linakuwa zuri. Tumeona mambo mengi sana mabaya yanawekwa wekwa vizuri yanakuwa mazuri, na wakati mwingine watu wakikosa mambo mazuri wakiyapata yale mabaya kwao yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi niseme tu tamthilia ya Baraluko ndani nimewashirikisha wasanii wenye vipaji. Kwangu mimi ni mabest na best actress ever, au sio bana? Sister yangu hapa Mary. Nina wengine upcoming of course, lakini wanakushawishi au wanaweza kuwa chachu ya wengine wakaona okay, kumbe hii ni biashara. Kwa hiyo niishie hapa, Nikiwa mimi kama ndio main character wa tamthilia ya Baraluko, lakini niwapishe na wenzangu ambao pia wameshiriki na wameonyesha kile ambacho mimi nilikuwa nakitaka, kwa sababu mimi nimesimama kama director ndani ya hiyo tamthilia. Kwa hiyo niwapishe na wenyewe pia waweze kuzungumza, tuweze kulambaza kidogo. Endeleeni kulambaza nasi muweze kupata maarifa stahiki. Asanteni sana.